Wake wengi. Ngoja, kocha wao alikuwa anasema wachezaji wake wengi ni wakulima. Jana watu wamecheza na wakulima. Wewe Cosmopolitan uijui wewe? Timu ametoka Shua Boy, ametoka Grace Morris, wametoka kina Faridi Musa wakiwa championship. Yaani kwa hapa Dar es Salaam hauwezi ukaongelea mpira wa miguu bila kuhitaji Cosmopolitan, bila kutaja timu kama French Rangers. Sasa wewe utafanisha hawa na wajana. Yanga tungecheza na wajana sikuwa tunashinda 7, 8, 9. Cosmo timu kweli, yani timu kweli, hii ni timu ambayo inakupa ushindani. Wewe unaona kuna mchezaji leo huyu anakuwa hana fitness. Umeona leo kuna mchezaji anaanguka anguka bila sababu za msingi. Sisi tumecheza na timu kweli.
Bwana, nimeona Farhani baada ya mchezo kumalizika ameandika kwamba kocha anacheza mpira mgumu mno na pengine yeye angetegemea timu icheze kwa wepesi zaidi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Cosmopolitan, lakini anasema tangu mwanzo alimtilia shaka na anaona anacheza kwa ugumu mno.
Sasa wewe Farhani anataka kocha gani aje Yanga? Kwa sababu kila kocha anamkataa. Yule Folz alimkataa. Huyu Pedro Goncalves mwanzoni amemsifia, leo tena anamkataa. Ah bana Farhani wewe huwezi kwa yani serious wewe unakaa unamfuatilia Farhani. Farhani anakuambia Damaro hana level za kucheza Yanga afu unataka kumsikiliza wewe. Farhani mimi siwezi kumsikiliza.
Kwani Yanga leo umeionaje?
Tumecheza vizuri, tumeshinda magoli mawili. Wewe unataka tucheze vipi?
Yeye anasema kuna ugumu.
Ugumu upi wewe unauona? Kwa hiyo walioshinda jana tatu na leo tulioshinda mbili, yeye ugumu kauona leo. Yaani ugumu ameshindwa kuuona jana, ameuona leo. Jana watu wamecheza na wakulima, hajaona ugumu. Leo Yanga tumecheza na timu kweli kweli kweli, ameona. Jamani, maandiko ya Farhani wewe unajua. Wewe mwandishi wa habari anakuambia mwaga moto kama Dragon kwa sababu tu Yanga wametolewa na National Ahli sijui na nani huko. Wewe unamwamini nini kwenye uchambuzi mwingine? Alivyoandika vile ungemwaga tu na wewe Dragon na moto kama anavyosema mwaga moto na Dragon. Kwa hiyo kwanza mimi nikiingia kwenye page ya Farhani najua tu hapa naenda kumwaga moto kwenye kitu kinachonihusu au unaenda kuachia Dragon kwenye kitu ambacho hakinihusu. Lakini kusema eti nitilie manani kwa wachambuzi wengi Bongo wanajua mpira, kama mchezaji afunge kwenye hizi mechi ndogo ndogo, atafunga kwenye dabi ya Kariakoo. Atafunga, narudia tena, atafunga kwenye dabi. Nyesi mnasubiri afunge.
Yaani hajawafunga Cosmo, hajawafunge Simba.
Sasa mbona kuna mshambuliaji wao alikuwa afungi mwaka mzima lakini alishawahi kutufunga. Sawa, huyo atafunga tu. Si mchezaji mzuri atafunga. Yaani msitake kumtia pressure. Si unaona anacheza vizuri. Shida yenu mnaamini nyie kwamba mchezaji afunge ndio anakamilika anakuwa mchezaji mzuri. Ila swala la yeye kuja kufunga atakuja kuwashangaza watu wengi. Atakuja kuwashangaza watu wengi. Umeona Ndinga mshambuliaji?
Ndinga?
Ya mshambuliaji.
Nani?
Utamuona sasa, si bado tuja unbox zawadi. Bado tuja unbox zawadi.
Okay.
Bado tuja unbox zawadi. Kwa hiyo ndugu yangu atafunga tu. Okela atafunga. Sisi tunafurahi kwa sababu tunaenda hatua inayofuata kwenye mashindano. Tumesema tuna NBC, tuna FA na ndio mechi ambazo tunazisubiria. Kwa hiyo ushindi swala lazima.
Haina noma, shukrani.